Akiondoka,
But when a woman leaves,
mnaelewa? Nasema mnaelewa?
you understand.
Sema amen. Mama akiondoka, abaki nani?
When a woman leaves, there's only, and a man is left.
Baba. Sema amen. Ujue huyo baba mpaka nyumba istawi, huyo mtu ni ngangari, ameamua kweli.
Know that for sure that man, for a house to stand, it has to be very strong. And he has truly decided.
Na sio kwamba ni wababa ni wabaya, ndivyo walivyo.
Not only not that fathers are bad, but that's just the way they are.
Sema amen. Halo, baba kuamua lolote saa yoyote inawezekana.
For to decide anything at any time is possible.
Sema amen. Ina wamepewa hivyo, lakini mama akishasema hawa lazima niwakuze, lazima watoto wangu wasome, lazima watoto wangu wafanikiwe, niko tayari kujifunga, na hata kama atachepuka kwenda nje, ataenda kuchukua kule alete ndani.
That, like that. But a woman, when they say something, I need to raise this. My children must go to school. My children must prosper. I'm ready to buy myself. Even if hallelujah.
Haleluya. Huwa wanawake akiwepo mwanaume ni waoga, asipokuwepo mwanaume mwanamke ni shujaa.
Women, when a man is around, women are fearful, but the man is not around, a woman
Sema amen. Na mara nyingi nawafundisha hapa ukombozi wa mwanamke na uzao.
is. And I teach you here many times, a woman,
Mwanamke ndiye Mungu amemkabidhi watoto, akiwaharibu wameharibika, akiwatengeneza wametengenezeka.
and God has given, when
Mwanamke ndiye ambaye ameaminiwa,
a woman is the one that is trusted,
ni mwalimu, ni kiongozi, ni mtengenezaji.
is a teacher, is a leader, and she's also a maker.
Na mara mwisho nimesema mwanaume anaweza kajenga jengo kama hili, ni msimamizi mzuri, anaweza akasimamia kwa ukali na kila kitu, na likasimama mpaka juu na akaweka kila kitu, lakini anaweza kulifanya livutie watu wakiingia ndani wasikie kukaa,
Last time I said, a man might build a building like this one. They are very good and would finish it, and they will put everything. But a person who make that building beautiful is a woman.
ni mwanamke. Na ukiingia nyumba ambayo haina mwanamke, utajua tu humu hayumo,
When you enter into a house that does not have a woman, you will know that there's no woman in this house.
humu utaikuta socks iko pale.
You will know for sure. You find a socks on the other corner
Sema amen. Halo, halo, kichanio kiko juu ya sufuria.
and a comb on top of a pot.
Sababu yeye akili yake ni kufanya tu vitu viende.
Because his mind is to make sure things are moving.
Sema amen. Lakini mpangiliaji kwamba usiweke hapo socks tafadhali, nipatie.
But organization that do not put this here, give it to me, put it here.
Sema amen. Mwanaume anachoangalia nilale, niamke, nikamalize majukumu yangu.
What
Mwanamke anasema tutengeneze mambo.
a woman would say, let us fix things here.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Benedicta Temba. Namshukuru Mungu kwa kupitia maombi ya madhabahu hii. Hawa watoto wangu hawa wawili, huyu ni mtoto wangu wa kumzaa, huyu hapa ni mtoto wa mdogo wangu. Wote walikuwa wanaanguka kifafa.
Walikuwa na kifafa wote wawili,
Walikuwa na kifafa wote wawili. Huyu hapa nilimpokea akiwa na mwaka mmoja na nusu akiwa na kifafa, na huyu hapa alianza akiwa na kama mwaka mmoja na miezi 4 alianza kuanguka kifafa mpaka sasa hivi huyu hapa
akiwa na kifafa yupo, akawa anaanguka toka mwaka mmoja.
na miezi 4. Sasa hivi ana miaka 8. Namshukuru Mungu, mwezi wa 12 nilikuja katika madhabahu hii baada ya kuhangaika sehemu mbalimbali, mahospitalini pamoja na mitishamba.
Ulienda kwa waganga, ulikuwa unapewa tu dawa, ndio.
Hapana, ni sehemu ambazo nilikuwa napeleka mitishamba ya. Lakini zote hizo, katika hizo zote hakupata mafanikio ya kupona. Namshukuru Mungu nilipokuja hapa, Mungu alimponyesha mtoto huyu, watoto wangu hawa watu wawili.
Huyu naye alikuwa na kifafa, walikuwa wanaanguka kwa mwezi au kwa wiki?
Yes, watu wawili. Kwa mwezi wanaweza kaanguka mara 3 au mpaka mara 4. Siwezi kupumzika. Kwa ndani ya mwezi nakimbizana hospitali mara 4. Kwa siku mtoto anaanguka hata mara 5 6 kwa siku ndio.
Kwa siku.
Lakini namshukuru Mungu, mwezi wa 11 huyu mtoto aliniambia, mama, naomba nipeleke nikale keki ya upako, nitapokea uponyaji.
Kweli nilikuja naye hapa wakala keki ya upako, na mwezi wa 12 niliwaleta wakaja kuwekewa mkono.
Ndio.
Kuanzia hapo mpaka sasa namshukuru Mungu, watoto wangu ni wazima na wanaendelea, hawana kifafa tena.
Hawana kifafa tena. Wote wawili.
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Pigieni Yesu makofi.
Naitwa Francis John Stefano, natokea Tabora, wilaya ya Urambo.
Ndio. Aha.
Nimeanza kuja hapa mwezi wa 8 baada ya mke wangu kusumbuka na mapepo miaka 10.
Ndio.
Ila alifunguliwa mwezi uliopita, alitapika kijiti na nilishuhudia hapa. Ila alikuwa pia tena ana mafua ambayo na miaka 4 hayaishi, yani anakuwa anadondoka tu, anatona kama maji mepesi.
Haya. Sawa sawa. Ndio.
Ni fundi kusuka hadi wateja wake wanamkimbia sasa, wanasema huyu sijui anaumwa.
Kwa sababu akiwa anawasuka yanawadondokea.
Anawadondokea, yani anatoka tu, anatoka bila kukata. Sasa tulivyoanza kutumia vifaa vya kiroho vya hapa, yeye kila dakika anaweza kaa dakika 5, hata sasa hivi pale alipokaa ni dakika 2 anapaka kwenye mapua.
Okay.
Basi baada ya hivyo yakaenda anapungua kidogo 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 kidogo, juzi vikamshika kwenye pua hapa, akawa anajisikia kitu kinauma hadi huko kwenye utosi, vinashika vinavuta. Baada ya hivyo akimeka hamna kinachotoka, baadaye zikatoka kama kipo kama mtoto wa chura kirefu. Nikawa nimekipiga picha, nikawa nimekipiga kwenye pua yake, nikawa nimekipiga picha.
Hicho hapo kilitoka kwenye pua. Aha.
Bila baada ya hapo tusema kama sio cha heri hichi kife, tukakiwekea nali maji ya upako.
Kilikuwa kizima.
Kilikuwa kizima kinafanya hivi kabisa, kinatembea hivi, kinafurukuta. Kwa baada ya dakika 2 kuwekea maji kikawa kimekufa. Tukakichoma moto.
Pigieni Yesu makofi.
Minne.
Miaka 4.
Minne.
Unasikia mafua yanatoka mpaka unasuka watu, nywele yanadondoka.
You find the fluids coming out. You're praying people and it's come out on top of the people.
Sema amen.
Say amen. The flu, 4 years, the hospital,
Miaka 4 wameenda hospitali ikashindikana.
Wilaya ya Urambo imeshindikana mara nyingi.
and very hard.
Na wapi kwingine mlienda?
Kwa waganga sana na hospitali
Nako akashindwa.
Local cures, they fail.
wanashindwa.
Nani amemponya?
Yesu
Mmemlipa shilingi ngapi Yesu?
And Jesus healed.
hata shilingi 10.
They didn't pay anything to Jesus, and God healed them.
Ni bure.
It's free.
Au mmenilipa mimi?
Have you paid me?
Sema amen.
Kwanza tulikuwa hatukujui, hata kukujua tulikuwa hatukujui.
Mlikuwa hamnijui.
Tulikuwa hatukujui.
Sasa mafuta mlichukua wapi? Hapa.
Mafuta tulichukua hapa hapa.
Na mkaja hapa.
Baada ya kusikia kwenye redio ndio tukawa tumekuja, ndio.
Mlisikia kwenye redio.
Baada ya kusikia kwenye redio ndio tukawa tunatumia kuanzia mwezi wa 8.
Mliochukua mafuta ndio mkaenda. Kwa hamjawahi kuonana na mimi ofisini kwamba niwaombee.
Hata siku moja wala namba za simu.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle working God?
Amani unayo.
Be at peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Steven. Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mtume, nimepata kazi.
Umepata kazi.
Nimepata kazi. Kazi
Ulikuwa umetafuta kazi kwa muda gani?
kwa muda wa kama miaka 3, na niliteseka sana na kutaabika. Nimesoma, lakini kazi ambayo nilikuwa nafanya sio kazi ambayo nilisomea.
Ndio.
Kwa hiyo ilinifanya nikaa naumia, nikasema kwa nini? Lakini baada ya Mungu kunipa ufunuo wa kuijua hii madhabahu, kwa kweli Mungu amenitendea. Maana nilikuwa naumia sana mtume. Na katika kuumia kwangu, maana yake nimesoma katika mazingira magumu. Wazazi wangu hawakutaka mimi nisome. Kwa hiyo nilipambana mwenyewe mpaka nikafikia hatua ya kumaliza chuo. Nikamaliza. Kwa sasa nikasema kwa nini nateseka na wakati nimemuomba Mungu na nimepambana mwenyewe kusoma mpaka kufikia hatua huu. Lakini baadaye, baada ya kuifahamu hii madhabahu, nilikuja mahali hapa, nikaa nahudhuria mahali hapa, nikaa natumia maji ya upako na mafuta ya upako.
Ndio.
Mwisho wa siku nikapata taarifa ya kazi, nikafanya application. Lakini baada ya kufanya application ile sehemu, nikapata taarifa kwamba kuna volunteer wapo tena kitengo kile kile ambacho nimesomea na wenyewe wameapply.
Nao wa-apply ma volunteer wanaojitolea bure.
Walikuwa wanajitolea bure na mimi sikuwepo yani katika hao volunteer.
Na wewe haupo hata pale.
Nikasema hapana, Mungu ambaye namtegemea, Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze, lazima anitetee.
Ndio.
Tukaenda kweli, nashukuru Mungu, nikaitwa kwenye interview, nikaingia nao. Lakini mtume, cha kushangaza, wale volunteer tunaambiwa walitaka wapitishwe kwa namna moja au nyingine, mpaka walipewa yale maswali. Wameingia kwenye interview, wameshindwa hata kujibu.
Hata kujibu.
Hata kujibu. Nikajiuliza kwamba ni nini ambacho kimewafanya. Lakini mimi nimeingia, nimepita yani bila usumbufu wowote. Yani kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Piga Yesu makofi.
Clap.
Asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Fadhili Marua.
Ndio.
Nilikuwa sina kazi kwa zaidi ya miaka 4.
Miaka 4 una kazi.
Ndio, nikahangaika sana, nimeomba kazi nyingi lakini bila mafanikio. Mwezi wa 10 mwaka jana kuna mjomba wangu mmoja akanielekeza kuja hapa kwa Mwamposa.
Akasema uende wapi? Aha.
Mwanzo nilikuwa mgumu sana kuamini.
Ulikuwa mgumu kuamini.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Lakini baada ya mambo kunifika kooni nikaona nije.
Aha.
Nilipofika hapa kwanza ile ile mwezi nilikuja mwezi wa 11 tarehe 1.
Ndio.
Tarehe 28 mwezi wa 11 nimetoka hapa siku hiyo, nakumbuka tulikula keki.
Siku hiyo ulipokuja.
Nikapigwa simu.
Siku hiyo umetoka umekula keki.
Yaani kuna siku tulikula keki hapa tarehe nafikiri ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 11.
Ukala keki. Baada ya kula
Hiyo keki hiyo siku ya Jumapili saa 11 nikapigiwa simu kuitwa kwenye kazi Kondoa.
Kondoa.
Nikaenda kwenye ile kazi lakini sikuipenda, nilifanya kama wiki 2 hivi. Nikaamua kuacha mwenyewe.
Aha.
Nikarudi tena hapa Dar es Salaam, nikawa naendelea hapa na mahudhurio. Mwezi wa 3 nikapigiwa tena simu, tena sasa sio moja, nilipigiwa simu mbili za kazi.
Simu mbili Aha.
Kwa hiyo nikaangalia kazi gani nafaa katika zile mbili, nikachagua moja.
Aha.
Nikaenda. Na tangu niende pale mambo naona yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo namshukuru sana.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kazi zitakutafuta wala hautazitafuta.
Employments will search for you and you'll never search for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Asma Damas, natokea Mzambarauni, Gongo la Mboto.
Ndio.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mungu amenitendea matendo makuu mengi sana.
Ndio.
Tendo la kwanza kupitia mwanangu huyu hapa niliosimama naye hapa. Alikuwa zero darasani, yani zero mtume, huwezi amini.
Alikuwa zero kabisa.
Yani zero kabisa. Yani nikipigiwa simu huko kwa bibi yake alikokaa Kimara, naambiwa kuwa mtoto sasa hivi hana akili. Mimi nikachukulia ile neno linalosema acha kulia, anza kuamini.
Aha.
Na nikaamini kweli.
Ndio.
Nikawa nahudhuria hapa, nakuja na picha yake, nachukua na maji na mafuta, nikasema Mungu utakuja kunipa siku, nikampelekea mafuta na maji akatumia, na mtoto wangu akarudi kwenye mstari huo wa kuwa na akili yake mzuri.
Ndio. Aha.
Sababu alikuwa anaongoza alivyoanza darasa la kwanza mpaka la pili mpaka la tatu.
Alikuwa anaongoza.
Ndio. Alipofika kuingia darasa la tatu kwenda darasa la nne alikuwa zero, alikuwa katika watoto 153, alikuwa mtu wa 30.
Anakuwa wangapi? Ha?
Baada ya hapa kutumia mafuta na maji na kumwombea kwa
Na, yani alikuwa
mtu wa 30 katika watoto wa 153.
153.
Ndio.
Aha.
Alipofanya ule mtihani, majibu yaliporudi, alipoingia darasa la 4 akawa mtoto wa 6.
Baada ya kutumia mafuta upako
Na maji na kupitia picha yake na kuja naye hapa toka mwezi wa 9.
akawa wa 6.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Na ushuhuda mwingine kupitia mimi hapa mwenyewe.
Tuambie.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na fangasi. Fangasi hizo zimenisumbua kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu na mahudhurio ya hapa, kila kongamano linalotokea mimi nakuja hapa. Na naamini mtume huwezi amini, nachukua mafuta maji natumia, nimepona.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa.
Na jambo lingine mtume, tuwe na imani tunapokuja hapa pia na waume zetu tuwaombee.
Aha, pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Kupitia mimi
Kupitia wewe
mtume huwezi amini, mume wangu uchumi ulishuka zaidi kabisa mtume.
ulikuwa umeshuka
Huwezi amini, hapa sasa hivi mume wangu alikuwa na tajiri mmoja, sasa hivi wamekuja kufika watajiri 4.
Pigia Yesu makofi. Yaani uchumi umepanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Tito Jumanne. Nimekuja hapa kwenye madhabahu hii. Nilikuwa nasumbuliwa sana na ugonjwa wa pumu.
Pumu.
Kwa kizungu anaita asthma.
Ndio.
Hiyo namshukuru kwa madhabahu hii na mama yangu ambaye wa hiari. Mimi binafsi familia yangu walihangaika sana. Nimetumia dawa nyingi hospitali, pande zote nimetembea na mpaka nimekufikia mlio kujitegemea, na mimi mwenyewe nimehangaika.
Ndio.
Sikupata jibu lililokamilika. Ila namshukuru Mamangu mzazi ambaye nafanya naye biashara.
Ndio.
Sasa kutokana na mienendo yangu mwenyewe jinsi ilivyo, yeye mwenyewe ananipenda, ananijali, akiniona ile hali inaponikamata, akaamua kuniletea mafuta ya upako, maji nikawa natumia. Mungu anijalia, naendelea vizuri. Sasa hivi na mwaka sijaumwa. Maana ilifikia kipindi,
Ulikuwa na asthma inakusumbua kila wakati.
yani ilifikia kipindi kwamba silali bila kumeza vidonge. Yaani maana yake nilikuwa mimi ni mtu wa kumeza vidonge.
Sasa hivi
Sasa hivi namshukuru Mungu, hiyo hali ya kumeza vidonge au kutembea na vidonge mfukoni kama nikiwa napata safari, hiyo sasa hivi hakuna. Nalala muda wote, nafanya kazi zangu za nguvu, afya yangu ipo strong tofauti na mwanzo.
Pigia Yesu makofi. Wengine wananisikia hapa.
Some of you are listening here.
Nataka uache kuchanganyikiwa na maisha.
I want you not to be confused by life.
Acha maisha yachanganyikiwe na wewe.
Let life be confused of you.